Heshima yako mzee.
Nashukuru. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha mpaka muda huu tumeweza kuwa na afya, uhai na uzima. Lakini pia nipende kushukuru wananchi wote kwa ujumla, hasa wa Kilindoni, lakini hasa zaidi waliotoka katika eneo hili la Kigamboni kwa ajili ya kuja kusapoti mashindano yetu haya, kwani bila wao tusingeweza kufanikiwa katika hili ambalo tumelikusudia. Tulilenga na naamini moja kwa moja kupitia wao kufika kwao lengo letu linakuwa linafanikiwa.
Sawa, ni sahihi kabisa na mwitiko unaonekana mkubwa kwa sababu wote tunahudhuria viwanjani, tunaona mjumuiko wa watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Naamini kwamba jinsi gani wamepokea msimamo mzima wa ligi yetu ambayo tulikuwa tumeanzisha hapa. Lakini pia kiongozi, jana tulikuwa na mahojiano mawili matatu, baadhi ya makocha, kuna lawama za hapa na pale ambazo zilikuwa zinatolewa, lakini sasa tulishindwa kupatia ufumbuzi, lakini tukaona ni vyema zaidi tukutafute ili utufafanulie kwa sababu kuna kocha alikuwa analalamika kutoka wanaitwa Wabata. Wabata alikuwa analalamika, wanasema kwamba wamechezeshwa mechi back to back. Ina maana kwamba ratiba yani kwamba hawana ratiba mzuri, wanadai kwamba fomu zile kuna fomu ambazo zina za ratiba zile za mechi wao hawajapata. Kwa hiyo siku ambayo walikuja wamecheza mechi, nadhani walishinda siku moja tu, siku inayofuata wakapangiwa tena wacheze. Unaona, kwa hiyo pia wanalalamika kwamba hiyo iliwakosti kutokana na ratiba zenu jinsi mlizozipanga, hii imekaaje?
Kwa kweli mashindano yetu hatujayafanya yawe marefu sana kwa sasa hivi. Mashindano yetu tumeyatengeneza katika utaratibu ambao yawe ya muda mfupi, na hii tulikubaliana na virabu. Tuliwaza kwa pamoja tukasema tutengeneze mfumo gani wa kuendesha mashindano yetu, tutengeneze mzunguko wa kurudiana au mzunguko mmoja tu. Lakini wakasema tucheze mzunguko mmoja, itatuepushia bajeti za gharama za wachezaji ambao tunawatoa kwenye maeneo yaliyo mbali ya hapa. Kwa hiyo moja kwa moja ni makubaliano tuliyokubaliana, na swala la ratiba lilitoka kwa vile tulivyokubaliana. Changamoto iliyojitokeza wakati tumeenda kurekebisha ratiba, mchapishaji alikuwa na changamoto zake za umeme kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ikapelekea ratiba zishindwe kuja kwa wakati. Kwa hiyo ikapelekea ratiba arudi nazo usiku. Kwa hiyo siku ya pili asubuhi na mapema tukazitoa hizo taarifa kwamba kesho atacheza muhusika fulani. Kwa hiyo kwenye mpangilio wa ratiba ipo hivyo. Kuna vilabu vingi ambavyo alivyolalamika yeye Wabata, na leo Mfuruni ametoka juzi, amepumzika, amerudi. Na kuna mwingine pia Odisi atakuja atacheza hivyo. Kuna mwingine pia Dongo atakuja atacheza hivyo. Kwa hiyo kila mtu hii itamgusa, siku moja atakuja kucheza kwa mapumziko ya siku moja au mbili tu. Kwa hiyo hii ni kutegemea na mzunguko ambao tumeutengeneza kwenye ratiba yetu. Nafikiri ni hivyo tu lilikuwa malalamiko yake katika sura hiyo, na hoja zangu za msingi lilikuwa katika upangaji huo wa ratiba. Yeye alichelewa kupata taarifa kwa sababu ya makosa ya mchapishaji ambaye tulitegemea ndio atazichapisha zile taarifa ili tuweze kuzitoa zote kwa pamoja.
Asante kwa hilo, nadhani Kisiwa Online TV itafikisha ujumbe kupitia mitandao na taarifa watazipata. Lakini pia kuna jengine lilijitokeza, wanadai kwamba kila timu imepangiwa masharti, inatakiwa ifike kwa muda katika uwanja. Ina maana itapopitiliza kuna faini ambazo zitakuwepo. Lakini wao wanasema kwamba wanafika kwa wakati. Ila sasa tatizo lipo kwa waamuzi ambao wanafika kwa muda tofauti na vile ulivyopangwa. Ina maana kwamba timu ikifika kwa muda ambao uliopangwa, yani kwamba kinyume na muda uliopangwa, kuna faini ambayo inatolewa. Lakini waamuzi imekaaje kwa waamuzi? Kwa sababu pia nao wanakuja sometime kwa muda ambao tofauti na unavyotakiwa, yani wanachelewa.
Kwa kweli mashindano yetu yana changamoto. Mashindano yetu yana changamoto, changamoto kuu zipo zinazotokea ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ili mpira uchezwe lazima zitimie timu zote tatu. Zipatikane zile timu mbili zinazocheza, ipatikane na timu ya waamuzi. Kwa hiyo hili lote tunataka kuelekea kwenda kukaa kuangalia mzunguko wetu wa kwanza umefikia kwenye hatua gani, nini tuboreshe, nini tukisisitize ili tuende. Kusema kweli mpaka sasa hivi bado hatujatoza faini hata timu moja. Na hii yote bado tulikuwa tunataka kuangalia mzunguko wa kwanza wote unakwenda katika taratibu gani ili tuweze kuhukumu vizuri. Kwa hiyo kamati imeshajipanga, inataka kwenda kuangalia kwa makina swala kila klabu ilivyocheza. Taarifa zetu tulikusanya na tupo nazo. Kwa hiyo nina imani tutakwenda kuyazungumza hayo yote ikiwa na sehemu hiyo ya waamuzi, kuwaambia kwamba katika maboresho yao na sisi yawe. Isitoshe tunatumia waamuzi wakubwa sana. Ligi yetu hapa tunaiona ndogo, ni ligi ya hapa kitongoji tu ambayo imebeba hadi waalikwa waliotoka ndani ya kitongoji hiki. Lakini ni ligi ambayo inachezesha wachezaji wakubwa ndani ya Mafia hii. Kuna wachezaji wanaocheza ligi kubwa za Dawendege hadi ligi daraja la tatu, tupo nao kwenye ligi hii. Kwa hiyo ni ligi kubwa ambayo kitaaluma Unaweza ukaiona ndogo, lakini ni ligi kubwa ambayo itakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo imebidi tutumie hadi waamuzi wale wenye uzoefu. Sasa waamuzi wale wakubwa ambao wana daraja hadi la pili tunawatumia hapa. Pia inatujia changamoto kwa kiasi kile cha kuweza kugharamia kuweza kuwalipa waamuzi wetu. Waamuzi wetu tulifanya kama kuwaomba kulingana na bajeti nzima ya uendeshaji ligi. Mashindano hayana wadhamini. Mashindano yanakwenda katika hali ya kusapoti tu. Kama grupu tumekaa tumeona tuanzishe haya mashindano kwa kushirikiana na virabu. Kwa hiyo hakuna percent yoyote itayotoka labda katika sehemu kwa ajili ya kuja kusapoti moja kwa moja. Haipo hivyo. Kwa sasa hivi tunaendelea kutafuta yule tunatumia nani mwenye connection ambaye tunaweza tukafanya naye tuweze kupata faida ya kuendesha mashindano yetu, angalau tuweze kupata zawadi zile nyingine ambazo tulieleza, mshindi bora, manake golikipa bora, mchezaji bora, kocha bora, mfungaji bora na vilivyokuwa bora. Kwa hiyo tuna tatizo hilo la wadhamini ambalo ni changamoto kwenye mashindano yetu, lakini tunajitahidi ili tuende tukayafanikishe hayo, tuhakikishe ligi yetu inakuwa kwenye ubora. Hiyo imetupelekea hata waamuzi wetu tuwaombe kwenye kiasi ambacho tunaenda kuwalipa. Kwa rekodi ukiwaangalia waamuzi wetu wakubwa kila mechi wanalipwa shilingi 10,000 kwenye mashindano yanayochezesha ya wilaya au kiwanja cha Dawendege. Kwa hiyo sisi hapa tukienda wastani haifiki hata shilingi 15,000 kwa mechi. Kwa hiyo tumefanya kuwaomba. Kwa hiyo ile inapelekea kuna muda anakuwa na majukumu yake ambayo anachelewa kufika, ndio pale tunajaribu kumuhimiza angalau aweze kujitahidi ili mchezo wetu na sisi uweze kuendelea. Lakini kamati inaenda kukaa, itazingatia hayo yote na naamini tutarudi vizuri kwenye mzunguko.